Twende kwa upande wa Simba Sports Club, wanahusishwa sana kumsajili Feisal Salum Feitoto. Unadhani Feisal yule ambaye alikuwa Young Africans ambaye yuko Azam anaweza kuonyesha kitu kikubwa zaidi pale katika klabu ya Simba, na Simba wanaweza wakamnasa kweli Feisal Salum?
Mimi nadhani kwa sasa ni nyakati za usajili na kila mchezaji huwezi ukashangaa hivi vitu, kwa maana mchezaji kuhusishwa na timu fulani. Kwa sababu lolote linawezekana kwa nyakati hizi. Inawezekana Simba wako tayari kutoa dau lolote kwa Azam FC ili kuweza kuinasa saini ya Feisal Salum Feitoto, na ukizingatia ukitazama kwenye hilo eneo la Simba kwa maana namba 10 wachezaji wao wote muhimu wameondoka. Au ukimtaja mtu kama Saido Clatous Chota Chama wameondoka. Kwa hiyo wanahitaji replacement ambayo itakuja, sio itakuja kupewa nafasi ya kuonyesha kile ilicho nacho. Itakiwa kuleta mchezaji ambaye tayari una uhakika wa asilimia kubwa yeye kinachotakiwa ni kuianza kazi kwa uadilifu na kuweza kuitimiza vile ambavyo wengi wanatarajia, kwa maana sio unamleta mchezaji ambaye utakuja kumpa muda kumtazama, kwa sababu nyakati hizo pia kuna mashindano ambayo utakuwa unashiriki. Unahitaji kumleta mchezaji ambaye anakuja kuingia kwenye mfumo moja kwa moja, na mchezaji kama huyo ukimtaja Fei ni miongoni mwa wachezaji kutokana na kile ambacho amekionyesha kwenye huu msimu. Ni mchezaji ambaye amekuwa bora sana, na sidhani kama kuna timu yoyote kwa NBC Premier League haitamani kuwa na mchezaji kama Fei kwa kile ambacho anakifanya. Ukiangalia position ambayo anaicheza na idadi ya magoli ambayo ameyafunga, ni mchezaji pekee ambaye wa Kitanzania amefunga idadi kubwa ya magoli ya kiasi kile. Ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye ndo ameongoza goli 21. Kwa hiyo kama Simba watainasa saini ya Fei, watakuwa wamefanikisha kwa kiasi kikubwa kuweza kuirejesha Simba kwenye matumaini kwa sababu ya uwezo ambao wamekuwa nao, lakini pia namna ambavyo amekuwa akiitumia ile nafasi ambayo anaicheza. Inawezekana Chama ni mchezaji ambaye tayari inaonekana kuwa tena ni mchezaji ambaye ana hatari kutokana na wachezaji waliokuwa wanamzunguka, lakini Fei amedhihirisha hizo kwa nyakati tofauti tofauti. Ametoka Young Africans akiwa mchezaji bora hadi Young Africans kumwacha ni kama hawakuwa wamelizia moja kwa moja. Ameenda Azam kwa muda ambao hakuwa amecheza kucheza kwa kipindi kirefu, lakini akaingia Azam akaweza kuonyesha kila alichonacho. Kwa hiyo mimi nadhani kama Simba atainasa saini ya Fei, japokuwa naiona ni ngumu sana, watakuwa wamefanikisha dili kubwa sana na huenda ni usajili ambao utawasaidia sana kwenye NBC Premier League na mashindano watakayoshiriki, kwa sababu ninaamini miongoni mwa wachezaji bora kwenye NBC Premier League Fei ni miongoni mwao.
Unasema kwamba usajili wa Feisal Salum kwenda Young Africa, kwenda Simba Sports Club unaweza kuwa ni mgumu. Ugumu unaweza kuwa wapi? Kama Young Africans wamesema kwamba wamepata saini ya Chama kiurahisi sana, Feisal kwenda Simba Sports Club ugumu unakuwa wapi?
Ugumu uliopo kwanza, tukumbuke Young Africans wamemchukua Chama akiwa mchezaji huru, kwa maana alikuwa amemaliza mkataba. Lakini Simba kumtaka Chama, kwa maana kumtaka Fei, ni mchezaji tayari ambaye bado ana mkataba na Azam FC. Lakini pia kwa namna ambavyo nimejaribu kufuatilia kuhusiana na hili dili la Fei, kuna vipengele ambavyo Azam waliekeana na Young Africans kabla ya kumchukua Fei. Kwa maana jambo ambalo waliwekeana, kama itatokea Azam anamuuza Fei kwenda Simba moja kwa moja, maana kuna kiasi cha pesa ambacho Young Africans Azam atahitaji kumlipa Young Africans ambayo ni bilioni 1. Si pesa ndogo kwa vilabu vyetu vinavyoshiriki kwenye NBC Premier League, lakini huenda Simba wakalazimika kufanya hivyo kutokana na ili sakata la Chama namna ambavyo limekuwa na gumzo sana mtandaoni, kwa maana wanaweza kuichukua hiyo saini ya Fei ili kuweza kupozesha ama kuziba ili pengo la Chama na Saido kwa pamoja. Kwa hiyo kama Simba watafanikisha, maana yake kwa hiyo itakuwa ni jambo kubwa sana ambalo watakuwa wamelifanya, lakini inasema ni ngumu kwa sababu ya hivyo vipengele ambavyo vilivyopo, na sidhani kama itakuwa tayari Azam kumwacha Fei kuondoka kwenda klabu nyingine, ukizingatia mashindano ambayo wanakwenda kushiriki, wanakwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo Simba amekuwa akidhihirisha mara kadhaa kuwa wao ni wafalme kwenye hilo eneo. Mwaka huu wako kwenye kombe la shirikisho. Kwa Fei ni vizuri zaidi nadhani ukiacha mashindano ambayo Azam anakwenda kushiriki ambayo ni klabu bingwa ambako Simba yuko, lakini Fei kucheza Simba Kwake yeye itakuwa ni furaha zaidi kuliko kwenda kuitumikia Azam FC kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo inawezekana pia hata Fei yeye pekee yeye mwenyewe ana penzi ama yuko tayari kwenda Simba, lakini kuhusiana na hivyo vipengele na matakwa ya timu inaweza ikaleta ugumu Fei kuto kucheza Simba.
Nataka tuende hapa Yusufu, fagio la chuma ndani ya Simba Sports Club, wenyewe wanasema kwamba wanasafisha timu yao mpaka sasa. Wachezaji walioachwa mpaka sasa, kuna mchezaji yote ambao unaona kwamba Simba hapa wamekosea? Tukianza na Kennedy Juma, lakini wamemwacha Saido Ntibazonkiza, Chama ndo huyo naye kaelekea Young Africans. Mpaka sasa unaona Simba, Luis Miquissone pia, unaona Simba wamekosea popote pale au wako sahihi?
Ya binafsi kwangu kuna mchezaji mmoja ambaye amemwacha kwangu mimi nadhani walifanya makosa makubwa, na nilitamani kulisema ili kabla ya Simba kutoa taarifa ya kuachana na huyo mchezaji, lakini nikajikuta nimechelewa kwa sababu ya ubizi ambao niko nao kwa hivi sasa. Na mchezaji pekee ambaye naamini walikosea kumwacha ni Luis Jose Miquissone.
Kwamba Luis alitaka kuendelea kubaki ndani ya Simba.
Ya binafsi kwangu Luis Jose Miquissone nilikuwa namtarajia ni mchezaji ambaye atakwenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye huu msimu. Kwa sababu ukiwataja wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha kubwa wa kigeni ambao wamepata nafasi chache ya kwanza ama wamecheza dakika chache, huwezi kumwacha kumtaja Luis Jose Miquissone, kwa maana kwenye klabu ya Simba Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye amepata muda mchache sana.
Bana, tetesi za sasa usajili hapa, tuanzie hapa Young Africans, lakini pia Simba Sports Club. Ishu kubwa ilikuwa ni Chama kuhamia Young Africans. Unamuona Chama akiwa mfalme ndani ya Young Africans kama alivyokuwa Simba, na pia swala la Feisal Salum kuelekea Simba Sports Club. Nataka tuanzie hapa kwa Chama. Ufalme wa Chama ndani ya Simba unauona ukiendelea pale kwa Young Africans?
Ni ngumu kutabiri, lakini ukifanya tu analysis ya nje kwa kumtazama mchezaji na aina ya mazingira ambayo anakwenda kukumbana nayo, kwangu mimi naona ni mchezaji ambaye huenda akaenda kuwa bora zaidi ya msimu, kwa maana huu msimu ambao alitumikia Simba si msimu ambao ulikuwa bora sana kwa Chama ukilinganisha na yule Chama ambaye wengi wanamjua. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda Young Africans, mimi naamini huenda ataenda kuwa mchezaji mzuri sana na wakaanza kumwimba kwa ule ukubwa ambao alikuwa anaimbwa hapo nyuma kabla, kwa sababu anakwenda kukutana na wachezaji ambao ni bora, na ukizingatia sifa za Chama, ili aweze kuwa bora anahitaji wachezaji wanaomzunguka kuwa bora. Wachezaji anaokwenda kukutana nao wote ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo iko kitendo cha kwenda kukutana na wapinzani ambao ni wazuri, yeye peke yake kitamfanya yeye kuwa bora zaidi na kujiimarisha na kuangalia namna gani ambavyo anaweza kuingia kwenye mfumo wa Miguel Gamondi na kuanza kucheza. Chama si mchezaji ambaye ni mgeni sana kwenye mazingira ya Tanzania. Ameitumikia Simba kwa miaka 5.5 hadi hivi sasa. Kwa hiyo anajua soka la Tanzania kwa undani zaidi, anajua kitu gani atakiwa kukifanya na kipi atakiwa kukifanya ili kuwa bora zaidi na kuanza kupewa majukumu ya kutegemewa kwenye hususan kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo nikimtazama Chama kwa haraka haraka namuona akienda kuchukua nafasi ya mchezaji yoyote pale Young Africans kutokana na uwezo ambao amekuwa nao wa kuamua mechi, lakini pia kubeba jukumu la timu kwa nyakati tofauti tofauti. Kuna nyakati ambazo mifumo ya mwalimu inakuwa ni kama tayari imefeli, unaona imefeli, lakini uwezo alionao Chama anaweza kutumia dakika na sekunde yoyote kuweza kuiamua mechi. Amelithibitisha hilo kwa misimu ya hivi karibuni aliyokuwa Simba, na Simba kwenda kutamba kwenye michuano ya kimataifa, Chama amewabeba kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hata uondokaji wake ndani ya Simba nilitarajia ni mchezaji ambaye atapewa heshima kubwa sana kwa kile ambacho amekifanya, lakini sivyo bahati haijawa hivyo, ni kutokana anaenda kwa timu pinzani na mchezaji ambaye amekaa muda mrefu kwa timu kama Simba kwenda Young Africans, manake kuna siri za timu lazima zitakuwa wazi kwenye klabu ya Young Africans, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekaa muda mrefu Simba, kwa hiyo anajua vitu vingi kuhusiana na Simba, na inawezekana ikawa rahisi hata Simba anapokutana na Yanga ikawa rahisi Young Africans kumzidi kwa maana kuwa na advantage ya kushinda mechi kutokana na wachezaji ambao wanaijua Simba vizuri na hivi sasa wako Young Africans. Mojawapo ni kina Jonas Mkude, kina Augustine Okrah ambao inasemekana anaondoka, anaongezeka na mtu kama Chama. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ukitazama wachezaji ambao wametoka Simba kwenda Young Africans, idadi kubwa ya wachezaji hao wamefanikiwa. Mimi nategemea Kama si kuchukua nafasi ya mchezaji yoyote, basi itamlazimisha Miguel Gamondi kutafuta mfumo ambao utakuwa unaenda nao wachezaji wote kwa pamoja.
Unaona Simba Sports Club wamepoteza mchezaji muhimu ndani ya klabu ya Simba, kumwachia Chama kwenda Young Africans, lakini pia gap la Chama wanaweza kuliziba.
Binafsi ni si Simba tu. Nadhani hata wao uondokaji wa Chama wamejilaumu kwa kiasi kikubwa sana. Na shida kubwa ni matakwa ya mchezaji kama mchezaji, kwa sababu Chama toka msimu uliopita alionyesha kuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji changamoto nyingine ukilinganisha na ile ambayo alikuwa anaipata Simba. Na ndio maana haikuwa ngumu Simba ama Chama kukubali kusaini mkataba wa mwaka mmoja, kwa sababu tukumbuke Simba wakati wako Uturuki Chama alibaki kwa mambo haya yanayohusiana na mikataba, wakaja kuyamaliza akiwa amesaini mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo unaona hadi anasaini mkataba mmoja, maana yake ni mchezaji ambaye ameona tayari kile ambacho amekifanya kwenye klabu ya Simba kwa kiasi fulani kimejitosheleza bado, japokuwa bado timu kama Simba ilikuwa inahitaji kuwa na mchezaji kama Chama kutokana na kile ambacho amekuwa akiwaofa kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kuondoka kwa Chama kwangu mimi naliona ni pengo kubwa sana kwa Simba, ukizingatia wanakwenda kushiriki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na wachezaji bora, na nadhani kitu ambacho Young Africans walikitazama zaidi kwa Chama Clatous, ukizingatia sio tu unatakiwa kuwa na wachezaji ambao wanakuwa wanaanza kwenye kikosi cha first 11, kwa maana uwe na wachezaji bora tu wanaoanza kwenye kikosi cha first 11. Yanga walichokiangalia ni hata technical bench yao, kwa maana wale wachezaji watakao kuwa wanaanzia bench wanatakiwa kuwa bora, kwa sababu waliliona hilo kwenye mechi zote za Mamelodi ambazo walicheza nyumbani na ugenini. Kuna wachezaji wao muhimu ambao wamekuwa kwenye first 11 ya kikosi cha kwanza walikosekana, na miongoni mwao ni kina Khalid Aucho, Pacome Zouzoua. Tuliweza kuona namna gani ambavyo sio tu Young Africans walikuwa na mashaka, lakini pia hata mashabiki walionyesha mashaka kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuwa na impact kubwa kwenye timu. Kwa hiyo walichokiangalia hivi sasa Young Africans ni kuwa na wachezaji wengi ambao wana kiwango cha kufanana ili waweze kwenda kushindana kwa uhalisia. Kwa hiyo Simba kuondoka kwa Chama inawezekana ni pengo kubwa sana, lakini naamini wanaweza kuliziba kwa sababu kama unaishi kwenye maisha ya football, hivi vitu vipo na vitaendelea kuwepo kwa mchezaji kuwa eneo moja na siku nyingine akawa eneo lingine. Hivyo vitu vitakuwepo na vitaendelea kuwepo. Kwa hiyo kitu ambacho Simba wanatakiwa kukiangalia ni hivi sasa ni namna gani ambavyo wanaweza kuanza maisha pasina Chama, kwa sababu zipo nyakati ambazo ilisemekana kocha yoyote ambaye atakuja sio Chama anatakiwa kuingia kwenye kwa maana sio Chama ambaye anatakiwa kuingia kwenye mfumo wa kocha, lakini kocha ndo anatakiwa kuingia kwenye mfumo wa Chama. Na ilikuwa hivyo mara kadhaa, kila kocha ambaye alikuja kuna makocha ambao hawakumpa nafasi kubwa sana, lakini reaction kutoka kwa mashabiki walilazimika kumtafutia Chama nafasi ya kucheza. Kwa hiyo wachezaji wengi wakubwa wameondoka kwenye timu zao, walikuwa wanapendwa. Miongoni mwao ukimtaja kama mchezaji kama Lionel Messi anatoka FC Barcelona anaenda PSG. Baadhi hata mashabiki, hata yeye mwenyewe alishusha machozi na kulia. Na yote aliweza kupita, na hivi sasa ukitazama FC Barcelona bado inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Simba wanaweza kufanya vizuri pasipo Chama. Jambo pekee ambalo wanatakiwa kuliangalia ni kukubali kuwa Chama hatunaye tena, tunatakiwa kutafuta mchezaji ambaye atakuja kuchukua nafasi yake.